Itakapofika wakati tutakapoandika historia ya miaka 100 ya Zanzibar na miaka 100 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nadhani nafasi ya mzee wetu atachukua nafasi kubwa sana katika historia hiyo ambayo natarajia ikifika muda huo tutaweza kuandika. Naomba nimalizie kwa kumkumbuka kwa mambo matatu makubwa. Kwanza ni utawala wa sheria. Na eneo hili nadhani Jaji Mkuu wa Zanzibar atatayarisha siku ambayo tutakuwa na kumbukumbu ya uzito zaidi. Eneo la pili tunamkumbuka kwa alipenda sana ustawi na maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Na hili linaonekana wazi. Nimekutana na kumbukumbu moja inaonyesha kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 1987 alisafiri hadi Jamhuri ya Watu wa China. Na wote mnafahamu China ni nchi ya mfano, ni nchi ambayo imeweza kutoka dunia tatu inaelekea kwa kasi katika dunia ya kwanza ndani ya kizazi kimoja ambacho tunaweza kushuhudia. Alikwenda pale na aliweza kuzungumza na kiongozi wa maboresho wa China Deng Xiaoping, naye alimueleza mambo gani ya kuyafanya kama anataka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile Zanzibar ziweze kutoka kwa haraka kutoka dunia ya tatu kwenda dunia ya tatu, kutoka dunia ya tatu kwenda dunia ya kwanza. Aliambiwa kwamba China wakati huo ilikuwa inafanya mambo mawili makubwa, kwamba ilikuwa kitu cha kwanza cha muhimu ambacho walitakiwa kufanya wa China ni kubadilisha hali ya maisha ya wananchi wa kawaida, na hilo ni jambo ambalo nadhani alilisimamia sana, kujaribu kubadilisha maisha ya watu wa kawaida. China vile vile, jambo lingine walisema kwamba kwa muda wa kati ya miaka 30 na miaka 50 watajaribu kuhakikisha nchi yao inalingana lingana na nchi za dunia ya kwanza. Kwa hiyo nadhani hayo ndio mambo ambayo aliyapa lugha kwamba ni ruksa, na alijifunza sana, na aliambiwa kwamba kama unataka kujenga maendeleo katika nchi yako, sharti la kwanza ni lazima kuwe na amani duniani, kwa sababu unaweza kufanya mambo mazuri nchini mwako, lakini kama hamna utulivu duniani, mabadiliko ambayo unayafanya ndani hayatakuwa na maana. Jambo la pili ambalo aliambiwa ni utulivu na amani ndani ya nchi yako. Ukiwa na hivyo vitu viwili, utaweza kufanya maendeleo na unaweza kubadilisha maisha ya Watanzania. Pengine nimalizie sifa ya tatu. Alikuwa ni mtu wa haki. Alikuwa ni mtu wa haki, na hii inajionyesha kabisa alivyochukua hatua ya kujiuzulu wakati aliona kwamba haki itaonekana kutendeka, yeye akiamua kuchukua uamuzi mgumu. Lakini katika kitabu chake cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu, kulikuwa kuna semina moja ambayo iliitwa Semina ya Maana ya Haki na Njia Bora za Kupambana na Uhalifu. Ilifanyika katika chuo cha polisi Ziwani, Zanzibar, tarehe 6 Agosti mwaka 1984. Semina hii iliandaliwa kwa ushirikiano baina ya Mahakama Kuu Zanzibar, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali Zanzibar, Jeshi la Polisi na washirika walikuwa mahakimu, polisi, waendesha mashtaka na wadau wengine wa sekta ya sheria. Katika kitabu chake anasema wakati ule kulikuwa na tuhuma nyingi dhidi ya utendaji wa mahakama, polisi, ikiwemo uzembe, upendeleo, rushwa na makosa mengine ya kimaadili na kiutendaji, jambo ambalo nikiwa rais mpya Zanzibar lilinikera sana. Anasema ingawa siku hiyo nilikuwa na ratiba ya kwenda Kigoma kuanza ziara ya mkoa huo, nilihakikisha naifungua semina hiyo mimi mwenyewe kabla ya kwenda Kigoma. Baadhi ya mambo niliyosema kwa nguvu na msisitizo ni umuhimu wa kuhakikisha kuwa haki inatendeka, inaonekana kuwa inatendeka na inatendeka kwa wakati bila ucheleweshaji usio wa lazima. Nilisema kuwa sura ya mahakama, polisi na waendesha mashtaka inaharibiwa na wachache wanaopindisha sheria na taratibu kwa sababu ya upendeleo, rushwa au uzembe. Nilieleza kuwa pamoja na kutambua kwamba mahakama ni muhimili huru wa serikali, Lazima mahakama wajue wao ni sehemu ya jamii na wanao wajibu kurekebisha kasoro katika jamii, ikiwemo uhalifu, kwa kusimamia haki na kuhakikisha kwamba makosa yanaadhibiwa mara moja, lakini wale wasio na makosa wanaachiwa huru kwa wakati. Niliwakumbusha kwamba mahakama na sekta za sheria kwa ujumla inatakiwa kuwa na heshima mbele ya jamii kwa vitendo vyake na uadilifu wake. Na kwa vile upambanaji wa uhalifu na utoaji wa haki katika jamii unahitaji ushirikiano, niliwasihi umuhimu wa ushirikiano. Hiyo ni miaka 40 iliyopita, lakini maneno hayo ambayo yalimkera sana mzee wetu, nadhani yalimkera sana vile vile Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana, mpaka akaunda tume ya kuangalia tatizo hili. Na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar siku zote vile vile amekuwa akikemea maeneo haya, na nadhani ni miaka 40 imepita, maneno ya mzee wetu bado yataendelea kuwa ni maneno ambayo yatatuongoza.